Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho watu sasa hivi wanajadili kuhusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba Harmonize bwana, kwa namna moja au nyingine alifanya jambo ambalo limewashangaza watu sana hapa town. Yani huko mitandaoni bwana, watu wengi sana walikuwa wako very surprised kwa kitu ambacho Harmonize alikuwa amekifanya. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba alimtangaza Malaika kwamba ndiye mpenzi wake rasmi, kitu ambacho mashabiki bwana wakamjia juu baada ya kuona kwamba kama vile kwa namna moja au nyingine mwana anafeli, inakuwaje na muintroduce mwanamke kama Malaika kwamba ndo mpenzi wake, wakati kuna pisi nyingine kali nyingi. Yani anakuwa kama vile anapelekeshwa na makalio kwamba mwanamke yote yule mwenye kalio kubwa yeye ndo huyo huyo anayemtaka, ambacho kimeonekana kwamba ni cha kishamba. Umeona bwana, nadhani utakuwa unafahamu kwamba Abikubanga amekuwa ni moja kati ya mashabiki wakubwa sana wa Harmonize, lakini baada ya Harmonize kumuintroduce Malaika kwamba ndo mpenzi wake, Abikubanga alikuwa ndo namba moja kukemea swala hilo. Sasa wadau bwana wameanza kulizungumzia ili swala kwamba kuna mambo takribani manne yanawezekana yakawa yanaendelea katika maisha ya Harmonize au Harmonize kufanya hiki kitu. Kuna speculation nne zimetokea. Nataka nitakuelezea moja baada ya nyingine, lakini nataka nikukumbushe hapa kwanza kitu ambacho Abikubanga alikizungumza mara tu baada ya Harmonize kutangaza kwamba yeye ana date na Malaika officially.
Unatuangusha sana mashabiki zako, unatuumiza sana, ndio maana unaona tuko kimya, tunaumia sana. Kuna vitu unavifanya vya underground kabisa, hopeless kabisa. Kuna watu wanaenda Nigeria, wanaenda sio Canada, kwenda kuchukua mademu, wanahangaika na videmu vya hapa hapa. Huyo demu gani sasa? Hao sio kupiga tu kuacha, mbona kana malomboso mademu zao watu wajui? Kwa lazima tuwajue mademu zako eh? Hao wengine si unapiga tu unaachana nao bigi. Sasa unamtambulisha demu unampa ukubwa hivi videmu underground, mchafu, mdomo wake hauna stara, ashakusema vibaya sana. Umeshanielewa? Leo unakuja unampa ukubwa huyo demu, demu wa nini sasa? Unatetea huyo demu, demu huyo sio nini sasa? Eh? Wewe vipi bana bigi bana, unatetea mambo ya mshamba, naona kwa mshamba mpaka leo uelimiki bana. Wewe demu gani sasa? Huyo demu amtengeneza makalio, hana lolote. Huyo demu gani sasa huyo kaka? Eh? Ah, unatuchanganya bana. Huyo demu gani sasa kaka, unatutetea huyo demu gani sasa? Eh, mademu walipojaa, mademu wakali wana hela, wana status. Unamchukua demu gani sasa kaka? Eh? Ah, unatuchanganya bana bigi bana.
Yeah, so huyo alikuwa ni Abikubanga, shabiki namba moja kabisa wa Harmonize, lakini Harmonize alichokifanya bwana ni kwamba kimemkwaza mpaka yeye. Sasa hapa nataka nikusomee vitu ambavyo vinasemekana kwamba mahusiano ya Harmonize na mrembo Malaika yamekuwa yakikera hisia za watu wengi sana. Mijadala mingi tangu ukaribu wao ulipoanza imeanza kuonekana hadharani sasa hivi katika mitandao ya kijamii, lakini hata mtaani vile vile. Ingawa bado hakuna uthibitisho rasmi, lakini matukio kadhaa yanazidi kuashiria uwezekano wa mahusiano ya kimapenzi kati yao kuwepo. Hii ni moja kati ya timeline ya matukio muhimu ambayo Harmonize ameonekana, ambayo amepelekea yeye kuwa katika, ambapo imepelekea watu kumsema kwamba huenda ana mahusiano real na Malaika baada ya pia video ba siku ya jana. Kwanza kabisa, ukaribu kupitia Instagram ni kwamba Harmonize bwana alianza kuhusishwa na Malaika baada tu ya kushare video ya Malaika akiwa studio anapigwa picha na wimbo uliokuwa unasikika unakwenda kwa jina la You Better Go, ambao huo ni wimbo wa Harmonize. Ujumbe uliotolewa kwenye posti ya hiyo ya Oktoba 14 ulionekana wazi kuwa wa mahaba zaidi ya kazi, na mashabiki wakachukulia kama hatua ya kwanza kabisa ya uhusiano wao. Lakini kitu cha pili ambacho kikaja kikaonekana kwamba huenda hawa kweli kuna mahusiano yanaendelea. Tukio la pili, kwa mujibu wa mashabiki, jinsi walivyokuwa wanafuatilia hatua kwa hatua jinsi ambavyo Harmonize anavyozidi kuwa karibu na Malaika, ambapo hata hizi video zilizosambaa jana zinaonekana kama vile ni confirmation ya mahusiano yao, ni kwamba tukio la Malaika kupokea tunzo ya Harmonize, hicho ndo kitu cha pili ambacho watu wakaanza kuhisi kwamba okay, imekuwaje tena? Yani tunzo za TMA, Tanzania Music Awards, tunakumbuka kwamba Mwijaku alipanda jukwaani na Malaika, Malaika ndo akapokea tunzo ya Harmonize. Umeona bwana, kwa hilo ndo lilikuwa tukio la pili ambalo watu wakaanza kuhisi kwamba okay, kuna kitu kinaendelea kati yao. Kwa hiyo kwenye sherehe za tunzo za mziki Tanzania, Malaika alifanya hatua isiyo ya kawaida ya kupokea tunzo ya Harmonize kwa niaba yake. Tukio hilo lilianzisha gumzo na wengi wakiona kwamba hatua hiyo kama ishara ya wazi ya nafasi maalum ya Malaika kwenye maisha ya Harmonize. Umeona? Pia kitu kingine ni kwamba video ya kimahaba, wimbo ambao unakwenda kwa jina la Wangu. Umeona eh? Video zinasambaa sasa hivi kupitia Insta story ya Harmonize zikiwa zinamuonyesha Harmonize na Malaika wakiwa wakifurahia muda wa kuwa karibu kimahaba. Video hiyo imekuwa iki Video hiyo imekuwa ikiambatana na wimbo wa Wangu kutoka kwa album ya The Good Son ya Marioo, ambao wimbo ni Marioo alikuwa amemshirikisha Harmonize, jambo ambalo linaonekana kama vile ni njia ya Harmonize kueleza hisia zake kwa mashabiki bila neno hata moja au neno la moja kwa moja. Lakini pia kitu kingine ni kwamba Malaika ni mpenzi mpya wa Harmonize. Hilo ndo swali ambalo sasa hivi watu wengi sana wanajiuliza, ni kwamba kufuatia matukio hayo sasa ni kwamba mashabiki wengi sana wanaamini kuwa Malaika Cute ndiye chaguo jipya la kimapenzi kwa Harmonize. Urembo wake na umbo lake vinadhihirisha aina ya mwanamke anayevutiwa naye. Huku wakizidi kuonekana pamoja, bado mashabiki wanasubiri tamko rasmi kutoka kwao. Kwa sasa ni kwamba Harmonize na Malaika wameonekana wakiwa na uhusiano wa karibu zaidi ya kazi, huku kila tukio likizidi kuibua maswali kuhusiana na mustakabali mzima wa ukaribu wao. Je, ni mapenzi au ni kazi tu? Muda utaeleza zaidi. Lakini kwa mujibu wa vitu ambavyo mitandaoni, watu wa mitandao walivyoelewa, wamehisi kwamba kuna mapenzi kati yao na hawajayakubali. Umeona bwana. Kwa hiyo ni kwamba wadau bwana wanasema kuna watu hapa wamekuja pia kuweka maoni yao. Kwa mtu kwamba bwana, bila ya hizo hatumsikii, wacha tu waende na huo upepo. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba Harmonize bila ya hivi vitu hatutomsikia, kwa hiyo acha tu apite na upepo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, jamaa inambidi afanye hayo anayoyafanya kwa sababu hakuna hit yoyote ameitoa tokea Single Again. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana, hiyo video ni ya ngoma, hiyo ni video ya ngoma inakuja, Malaika ametumiwa kama video vixen. Kuna mtu ameandika hivyo, which ni kitu kizuri. Kama Harmonize atakuwa kweli amemtumia Malaika kama video vixen na sio mpenzi wake, basi hapo mwana atakuwa amefanya kitu ambacho ni genius idea. Kwa mtu amesema bwana, hata wakiwa wapenzi sisi tunashukuru tu. Kwa mtu amesema kwamba bwana, kazi wanashikanaga mashavu. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, uchafu umeingia shimoni pake. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema bwana, huo ndo mwanzo sasa, ngojeni muone. Umeona? Kwa mtu amesema kwamba kiukweli atachagua yeye, sisi ngoja tuone ataishia wapi. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, sasa kwani shida iko wapi? Kama nguvu ipo acha tu kijana ajitume. Kwa mtu anasema bwana, tupo bega na bega na huyu jamaa mpaka makalio yaje ampeleke kaburini. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hapo hamna mapenzi, itakuwa ni kazi tu. Haiwezekani Harmonize awe na mtu anayemdharau. Zingatia neno uchafu. Yaani hapa anazungumzia ile interview ambayo Malaika aliifanya akasema kwamba Harmonize kwake ni uchafu tu. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka na wewe pia maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.